Mwanamichezo, tumerejea tena kwenye Sports Zone ya Focus Online Media. Kumbuka hii ni kipindi ambacho kinakupa wasaa na nafasi mwanamichezo kuzimulika taarifa mbalimbali za kimichezo. Kumbuka mimi ni Mafia Finance Absaman Hassan official Ezalzul, lakini pia niko na Nice, lakini pia niko na Abuboa na Abuboa. Tumerejea bwana, tuangalie mchezo wa majira ya saa 3, mchezo ambao ulipigwa kati ya Simba Sports Club dhidi ya Wajelajela Tanzania Prison. Na tuanze kupata tathmini ya mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prison. Kwako Abdullah, unadhani inaonekana kuwa gari la Simba Sports Club gari limeshawaka na mashabiki wamekuwa na imani na usajili ambao umefanyika, wanaamini kuwa ndio ambao umeenda kuongeza kitu katika timu ya Simba na kuona Simba wakiwa wanacheza vizuri, mpira unachezwa na matokeo yanapatikana. Unadhani wachezaji ambao wamesajiliwa katika dirisha dogo la usajili ndio sababu ya mwenendo wa matokeo mazuri wa Simba Sports Club?
Yes, ukiangalia kwa upande wa Simba ni kama kweli gari kama vile limewaka, kama vile gari limewaka kutokana na sababu hizi hapa. Cha kwanza, Simba ukiangalia toka wakiwa kimataifa kule klabu bingwa barani Afrika, baada tu ya maingizo mengi mapya kina Chama, kina Libasse, ya kina Ora, yes, ilionekana kabisa mchezo wa Simba umebadilika kabisa toka walivyokuwa wanacheza awali na baada ya usajili wa hao wachezaji.
Libasse Gaye.
Hata ukiangalia mechi za mwanzoni walikuwa wanapoteza, wamepoteza nyingi, lakini baada ya dirisha dogo la usajili, baada ya ingizo hili basi wakawa wanapata matokeo angalau yanavyoridhisha. Ukirudi pia ligi kuu wamekuwa na performance bora sana toka wachezaji wasajiliwe kwenye dirisha dogo. Tukirejea kwenye game ya jana, kweli performance hasa ukizungumzia wachezaji wapya wamekuwa na performance bora sana na wameingia moja kwa moja kwenye mfumo.
Kwenye mfumo mwalimu.
Ukiangalia Nickson Kibabage ameingia moja kwa moja kwenye mfumo na amecheza. Ura naye ameanza. Ukiangalia Libasse ameanza, Chama pia ameanza. Kwa hiyo unaona kabisa the way wale wachezaji ambao wameanza kwenye kikosi ni wale wale ambao wamesajiliwa dirisha dogo na wameonyesha top performance kubwa zaidi na imepelekea kwa kiasi kikubwa sana Simba kupata ushindi katika mchezo wa jana. Kwa hiyo nguvu imeonekana ni kubwa sana kwa hawa wachezaji na ikiendelea hivi basi tutarajie kupata mambo mengine makubwa zaidi.
Lakini pia Abdullah, hapo hapo Tanzania Prison walionekana kuzidiwa maeneo gani ya uwanja hasa mpaka wakapelekea wanaruhusu mabao 2-0? Shida ya Tanzania Prison ilikuwa maeneo gani hasa ya uwanja?
Shida kubwa ambako Tanzania Prison walizidiwa ni eneo la kiungo. Ukiangalia kiungo combination ya Yusuf Kagoma pamoja na Ino Loemba imeonekana kuwa bora sana katika mchezo wa jana. Ukiangalia iliwawia vigumu sana wachezaji wa Tanzania Prison kuvuka hata ile nusu yao, yani ilifika wakati wanacheza kwenye zone ya Prison peke yao mpaka inafika wakati mpira ukirudishwa nyuma kina Roshen wanacheza peke yao na Ture mpaka inafika wakati yani watu wanaitwa kwamba njoeni basi kwa ule mfumo ambao wanacheza nao Simba wanagonga wao kwa wao, ila Prison wanabakia wamestili kule kule kwao. Kwa hiyo unaona kabisa block ambayo iliwekwa pale katikati ilikuwa ni ngumu sana kuvuka mpaka kwenda kwenye zone ya Simba. Kwa hiyo kupitia mfumo huo basi ilipelekea Simba kudominate zaidi kuelekea hapo kati kuelekea mbele, hatimaye wameweza kutengeneza mashambulizi na wametumia nafasi, hatimaye wameibuka na ushindi. Kwa hiyo dominated area ilikuwa zaidi kwenye eneo la kati. Yes.
Asante sana Abdullah. Na kwako tuje kwako Masas Finest Nice. Tunaona kwenye kikosi cha Simba kumekuwa na ushindani wa namba kwa hivi sasa kutokana na wachezaji na maingizo mapya ambayo yameingia katika kikosi baada ya dirisha dogo la usajili. Unadhani hii ni sababu ambayo inasababisha klabu ya Simba kufanya vizuri kutokana na ushindani uliopo na ukilinganisha kuwa kumekuwa na maingizo mapya ya wachezaji katika dirisha hili dogo la usajili?
Of course, transformation ya transfer ya dirisha dogo imekwenda kubadilisha kwanza mentality ya wachezaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwalimu ameonekana kuwapa nafasi wachezaji wageni, lakini na baadhi ya wachezaji wazao ambao walikuwepo pale katika kikosi. Kwa hiyo hii inakwenda kumjengea nini mchezaji? Inakwenda kumjengea kwamba tunakutumia, lakini sio kwamba wewe ndo unastahili kutumika. Hapana, kuna mwenzako yuko nje naye anastahili kufanyaje? Kutumika. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake unamjengea mentality mchezaji ya kujituma na kucheza kwa nidhamu, ile discipline, sawa. Lakini tumeshuhudia kwamba Wewe yani uingizi yani uwepo wa wachezaji ili dirisha dogo, kuna ile kitu inaitwa positioning, sawa, kucheza kwenye eneo husika, sawa. Hiyo sasa hivi tumeona kuna baadhi ya wachezaji wamebadilika, kina Suleiman Mwalimu, japokuwa kuna makosa madogo madogo anaendelea kuonyesha, lakini ukiangalia kwa Ino Rohemba ameonekana kuwa ni mchezaji ambaye ana skills, ana ustadi wa kupiga pasi kama unamshuhudia, lakini Clatous Chota Chama amedhihirisha kuwa yeye naye ni bora. Kwa hiyo uwepo wa wachezaji kwenye dirisha dogo umekwenda kubadilisha mfumo wa Simba.
Lakini kwako Nice, tuna imani na mwalimu Steve Barker ama wewe kwa mtazamo wako unaona Steve Barker ana uwezo wa kufikisha Simba nchi ya ahadi?
Of course, kwa jinsi yani kwa namna timu sasa hivi inavyocheza, of course anaweza kaifikisha kwenye nchi ya ahadi. Kwa sababu gani? Kwa sababu sasa hivi wachezaji tunashuhudia wanacheza kwa kupambana, wanacheza kwa morali, muonekano wana nguvu ya ushindani. Sababu gani? Ukiangalia kikosi cha Simba dhidi ya Pantev kilikuwa kinacheza mpira, yani kinamiliki mpira, lakini swala la kufunga lilikuwa ni changamoto. Tukashuhudia akatoka timu akaachiwa Matola, si ndivyo? Naye Matola akaleta leta ujanja ujanja, timu inachambulia, lakini matokeo yake yanakuwa mabovu. Lakini mwalimu Steve Barker amekwenda kutengeneza challenge kwa wachezaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekwenda kuanza na wachezaji ambao wewe utarajii kwamba atafanyaje, atakwenda kuanza. Sababu gani? Sababu kwamba anampa yule mchezaji ile hadhi kwamba mimi nimesajiliwa Simba kwa sababu ya kuitumikia Simba. Kwa hiyo kwenye nafasi yoyote mimi naweza nikafanyaje, nacheza. Tulikuwa tunashuhudia mwalimu Pantev anaanza na Shomari Kapombe full time anamaliza, sawa. Lakini sasa hivi tunaonekana kuna baadhi ya movement, lakini kuna nini niseme, yani kuna mabadilishano ya namba na David Kameta Ehe.
toka za wachezaji.
Anatoka Kapombe anaingia Duchu, mechi nyingine anaanza Duchu, Kapombe anafanyaje? Anamalizia. Lakini eneo la katikati tulizoea kumuona Yusuf Ali Kagoma pamoja na Nabi Kamara. Of course sasa hivi una uwezo ukamuona Kamara anaanza mara kwa mara, japokuwa Yusuf Kagoma ndo ameonekana kudominate eneo la katikati, sawa, anacheza vizuri, lakini ile transformation ya wachezaji inafanyaje? Inaonekana tofauti na zamani. Kwa hiyo mwalimu amekwenda kutengeneza challenge kwa nani? Kwa wachezaji. Leo Elie Mpanzu tunamshuhudia anaingia dakika 70, mchezaji ambaye alikuwa ni alikuwa anaimbwa na mashabiki wengi, lakini wanasoka wengi walikuwa wanamzungumza Mpanzu, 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 lakini sasa hivi tunashuhudia anaingia dakika 70.
Alikiimbwa kweli kweli,
Hii ni sababu gani? Kwa sababu ya kutengeneza challenge kwa wachezaji kwamba usiamini kwamba wewe unaanza ndio bora kuliko nani aliyekuwa
Lakini Nice, kwa kumalizia kwa sekunde moja, michezo ya back to back leo unacheza, baada ya siku moja unacheza, masiku mbili hapa katikati unacheza, na Simba Sports Club wana mchezo hapa hapa katika uwanja wa Jamhuri Dodoma.
ndio
Wana mchezo mwingine dhidi ya Dodoma Jiji. Hii michezo ya back to back ina faida ama ina hasara kwa kikosi cha Simba Sports Club kuelekea mchezo wa dabi wa Machi 1 dhidi ya Young Africans?
Mchezo wa yani weka tuweka, manake hiyo michezo kwanza unaangalia na ratiba jinsi ilivyokaa. Of course ukiangalia Simba na Yanga tulishuhudia zilikuwa kwenye michuano ya kimataifa, manake CAF Champions League. Kwa hiyo walionekana kuisubiria ratiba ya ligi kuu ili waje kufanyaje, waje kucheza. Kwa hiyo unalazimika kucheza kutokana na nature ya nini ya ligi inavyotaka, kwa sababu uwezo ukasubiria kwamba bwana leo tunataka tukacheze sijui na timu gani, ukasubiria dabi ndio umalizie ile game, bado utakwenda kuvuruga nini ratiba. Kumbuka tuna maandalizi mengi, lakini ligi yetu nayo inataka kuisha. Kwa hiyo hizi mechi za back to back kwa klabu kama Simba sitarajii kuona italeta effect. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia Simba labda niseme na Yanga ina wachezaji wengi na wazoefu kufiti katika kila namba, sawa. Ukizungumzia Simba leo inaweza nikakutajia vikosi viwili vya timu ya Simba, sawa, vikaenda kufanya challenge ile. Kikosi kimoja ikawa uwanja wa Jamhuri pale pale Dodoma, lakini kikosi kingine ikawa Benjamin William Mkapa na wakaperform. Kuna baadhi ya timu labda unaweza kukuta ime challenge ikatoa sare, sawa, timu nyingine lazima itafanyaje, itashinda, si unanielewa? Kwa hiyo hizo back to back, mimi nafikiria huo ni muda sahihi sasa kwa Simba kufanya mzunguko wa wachezaji,
lakini ya kikosi.
Lakini pia haiwezi kaathiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu Simba ni timu kubwa, lakini uwanja, kucheza kwenye uwanja huo pia hiyo ni advantage. Kwa sababu gani? Kwa sababu Katika kile kiwanja kwanza wachezaji wanakuwa wamepata uzoefu kwamba pasi inapigwa hivi, sawa, uwanja huu unahitaji kitu fulani, kitu fulani hakihitajiki. Kwa hiyo mimi nafikiria hiyo ni advantage, lakini pia ni hasara. Kwa sababu gani? Kwa sababu mentality ya wachezaji wengine wanaweza wakaona kwamba vipi, inawezekanaje kwamba sisi tunacheza leo, kesho tunacheza tena, afu tuna mchezo mgumu dhidi ya nani? Ya Dar es Salaam Young Africans, uwanja wa Amani kule Zanzibar.
Asante sana bwana, huyu ni Nice Masas Finest, mchambuzi kwelikweli wa masuala ya kabumbu kutokea kusini mwa Tanzania, na umemsikia hapo akitoa uchambuzi yakinifu kwelikweli mchezo huu wa Simba dhidi ya Tanzania Prisons. Kumbuka hii ni Focus Online Media na kipindi ni Sport Zone. Tunaimaliza hivi segment ya kwanza tukiangalia taarifa za ndani, na kubwa kuliko tulikuwa tunaangalia mchezo wa Dar es Salaam Africans dhidi ya Namungo, lakini pia mchezo wa pili ulikuwa ni Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons. Na tupate mapumziko mafupi, kisha tutarejea kumulika katika anga za kimataifa za International Zone. Kumbuka mimi ni Mafia Finance Abdulsamad Hassan official Ezazul, lakini sikuwa peke yangu studio, nilikuwa na Abu Bwa, lakini pia niko na Nice Masas Finest, na kwenye International Zone tunamkaribisha hapa mchambuzi wetu wa masuala ya kimataifa, na huyu ni Laswai Junior, mchambuzi wa michezo anga za kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, kisha tutarejea. Hii ni Sports Zone ya Focus Online Media.